Naam, ya bintu min ai, sababu nini walia wa fi hali umuhu ukajivalia yabisu sidiria washidiria. Takuya dukani tamwambia asimama bwana Hasan, khariye matata yako hapana akuya dukani wewe naarita amasokosoko kama hadha mauzaini ayarun nenda yako sio naarita ashokosoko kila yaumi takuja dukani yeye naataka mkopo, tamwambia kama nyabisha yeye naasha ndara taenda mbiyoni hiyo naisha hiyo naamaliza wallahi inshallah mimi ataelekea maeneo hapana baridi wesi najifanya msela oi oi 40.
Wewe.
Naam, anatulia mimi
Wewe semaje? Sasa unapandisha pandisha kibesi wewe.
amna mimi nani tazungumza na Mungu mimi natulia oi nyakaza tajizungu
Wewe mbona kwa mbambamba nyingi?
la hapana mimi tajisemea mwenyewe
Sasa wewe useme utajisemea.
la hapana mimi oi oi takaza oi oi maasera oi ndatulia 55 nipe tano.
Utakupiga kijiwe sasa hivi. Ah, nuna sasa. Kaza kweli kaza. Oi oi kibafe tomani. 45 kaza. Nani 55 nitakupiga mbao.
Wewe 32 ashekelea basi wewe hapana namba natulia natulia
Nani si 32? Sasa haya fedha nini? Tuliza mshiona watu wapite. Chacha nini?
maarabu nashezewa maarabu naibiwa wallahi.
Kaza wewe.
Sawa hiyo naisha hiyo tanshukua.
Wewe. Au sema taisha wewe utakupiga mjiwe.
Naam, hapana taasha ndara mimi ndo taasha ndara taondoka
Ah, jichenge. Shamba.
sayanda mlikasra leo takuonyesha.
Ukuda wewe. Shamba wewe.
Asalamu alaykum.
Wewe vipi mbona kama hivyo?
Nimefanyaje?
Au sio? Mbona maskani hujaje?
Ah, mi nilishasahau.
Au sio? Kwa hiyo ukisahau maskani kwangu mimi au ndio?
Mi nilikuwa na kazi ndio maana nilikuwa sijaja.
Mbona kuuliza? Yaani wewe ukiwa na kazi maskani kwangu mimi hauja. Yaani mimi chizi au sio? Mpaka nakwambia njoo maskani nichukulia unaniweza.
Sasa mi ningefanyaje? Mimi nilisahau.
Sogea hapa. Taki au? Yaani kwanza mimi mazoea hizo dharau. Yaani hizo dharau kabisa yani. Dada yako kulikotoka huko kaleta ugaigai kanikimbia nimemkamata. Kaka yako nimekutana naye analeta uchizi. Oya, sitaki kesi bwana.
Kwa hiyo wewe unafuatilia familia yangu?
Kwa nini unatakaje sasa? Mbona kama unanipandisha kibesi?
Mi nimekuuliza tu.
Sasa unatafuta mibao tena. Sasa shida nini? Sema wewe, usinipande kichwani bwana. Nakwambia kabisa usinipande kichwani. Habari za kwamba nakwambia uje maskani, unataka kuja maskani, mimi sitaki bwana. Sogea hapa.
Mi nimechoka, miguu inaniuma.
Hutaki au?
Mi nimechoka, miguu inaniuma.
Sema wewe, nitafute sababu, mimi nakwambia. Mimi nishakwambia wewe nakupenda leo utaki usitaki. Utakuja kunipa kesi. Na dada yako sasa bado sijamalizana naye. Yaani bado kabisa ni nani kaka, kama kaka yako nimwambie kabisa nikutana na kaka yako. Oh, kaka yako nikutana naye nikimbie.
Kwa sababu gani nakukimbia?
Wanipazia au sio? Nikia kibesi au sio?
Kwani mimi nimekuuliza?
Kwa nini nikia kibesi au sio? Oh, leo siko kuna muda wa kupigana ujue. Usinikie kibesi kama hivyo.
Sasa mbona unanipiga?
Kwa unatakaje sasa? Unatakaje mtu mwingine unatakaje sasa?
Wewe umesema huna muda.
Ah, sogea hapa. Sogea kama sina wewe, sogea hapa wewe vipi? Sema wewe, sitaki kuleta uchulo. Sasa wala kwa maskani leo usije. Ah, fresh ni kisi.
Mi nimefunga.
Kwa hiyo kifunga ndo ni kisi. Uko. Oh, umepangua. Umepangua. Wewe. Haya pangua na kisu sasa umepangua. Umepangua kama hivyo. Ah, sogea hapa. Ni kisi huko jichenge.
Ewa. Hujapiga mwa yani umeweka mdomo. Sogea, sogea wewe.
Unamenitoa damu.
Damu sogea. Unasema kutoa damu utakuja piga visu, sogea. Haya, rudia tena hilo kisi sijalizika nalo. Utaki au? Ah, rudia kisi. Ewa. Kichenge.
Umenitoa damu.
Kichenge.
Na mimi baadaye siji.
Ya Ramadhani, mwezi mwema Mola ametushushia. Ramadhani, mwezi mwema Mola ameujalia. Ya Ramadhani, mwezi mwema Mola ametushushia.
Ramadhani unatupendeza tusiofunga.
Ramadhani, mwezi mwema Mola ameujalia.
Ni Ramadhani. Hapa naona sehemu ya utulivu kabisa, naweza kupata kichembe changu cha moyo. Ramadhani imekuwa ngumu, ngojea kwanza hapa nipate kichochote kitu kwanza. Mwezi mtukufu, fariji maini yako, moyo uachie kwa Mwenyezi Mungu auongoze. Hakika mwezi wa Ramadhani bwana, watu tunafaidi sana, kwa sababu mwisho utajulikana kwanza, maana akipoteza ushahidi. Najua hiki sijui alikuwa amepika lini, Alhamisi Ijumaa.
Samahani bwana. Bwana wewe unaitwa nani?
Naitwa Isa.
Isa. Sasa Isa, mavazi yako kweli ya kufanya mambo hayo sasa hivi mchana kweli?
Nilipitiwa tu shehe na Ibilisi.
Umepitiwa.
Ndi.
Usi ubwabwa. Ah, hebu utoe.
Hamna shehe wangu. Ah, shehe wangu.
Si ubwabwa ushe.
Nilipitiwa tu shehe wangu.
Umepitiwa au vipi? Sasa che wewe hujui kama huu mwezi wa Ramadhani ha?
Hapana, nimepewa tu shehe.
Umepewa.
Nisamehe.
Sasa kama umepewa ndo ule wewe si Muislamu wewe.
Ilikuwa siri shehe.
She ubwabwa. Watu nafunga somu shekhe wangu, wewe unakaa na ubwabwa?
Basi utaniachia nitambebea tu hata ndugu yangu.
Astaghfirullah, astaghfirullah. Yaani sisi tupo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, wewe unakaa na tume bwana. Tuna ubwabwa na nyama ushe, ubwabwa na nyama. Sasa wewe, kwa hiyo sisi ambao tunafunga somu tunakuwa hatuna akili au ni aje?
Nimekosea.
Mbona sielewi?
Nisamehe, nilipitiwa tu shehe wangu.
Mimi jana sijala daku na nimekaa na somu.
Shetani.
Hii saa ngapi unajua hii? Wewe nakushinda sasa hivi mtu na mindevu yote hiyo.
Nilipitiwa tu shehe wangu.
Yaani una suna ya bwana mtume na bado una yaani nyinyi watu kama nyinyi sio kuwachekelea. Mimi naona kuna namna mtakuwa mnaiharibu dini.
Shehe wangu nisamehe.
Mimi naamini nyinyi mkichekelewa, nyinyi mkiwa mnachekelewa ndio subiri.
Shehe wangu. Kwa sababu yote ya ubwabwa tu shehe. Shehe au kuna lingine? Astaghfirullah subhana.
Wewe
Shehe. Shehe subhana. Shehe, kwa sababu yote ya ubwabwa tu. Damu shehe wangu. Astaghfirullah subhana. Kwa sababu ya ubwabwa tu hauna lingine. Shehe, naomba msaada. Shehe, Mungu atakulipa.
kwanza wewe.
Astaghfirullah.
Ya Ramadhani, mwezi mwema Mola ametushushia. Ramadhani, mwezi mwema Mola ameujalia. Ya Ramadhani, mwezi mwema Mola ametushushia.
Samahani sasa hivi.
Ramadhani.
Marhaba wazima. Samahani kwa usumbufu. Kuna mtu huwa alinielekeza ramani hapa. Shida yangu kujua msikiti unafutulisha hapa anapota wapi. Unaweza kanipa ramani kaenda hapo msikitini?
Ukipita hivi hapo kuna kichochoro, ndo hapo kunakutana na msikitini.
Hapo nyuma.
Eh, msikiti wa Masuni.
Unaitwaje wa msikiti? Au Masuni. Kabisa, asanteni sana jamani. Na Mungu awabariki.
Wewe simama kwanza. Wewe una nani yako?
Tumsamehe tu hapa, alikuwa anatuuliza anataka aende msikitini.
Huyu nani yako nilivyouliza? Sijakuuliza wewe Nyamkomwe kausha. Nani yako huyu? Wewe una nani yako?
Sasa bro, mbona kama hivyo unatembea dada za watu? Yaani unaona ndugu zangu nataka kwenda sijui wapi, sijui unataka kuwasomesha vichezoni. Mbona unatafuta sababu jamani?
Mimi nilikuwa na lengo la kuuliza msikitini na kweli maelekezo alikuwa natumia hapa kuniona.
Nyie sogeni hapa.
Mbona kuwa na roho gaza? Tulikuwa nauliza tu msikitini, acha mtoto wa kiume kuwa na kauli hizo gaza. Na
Fresh mjomba, sogea hapa. Unachukua unaniweza sasa hivi.
hapana ndugu yangu, haya maisha siwezi kusema hivyo.
Au sio?
Changamoto tu ndugu yangu.
Sema bro, hizo dharau unazoleta.
Za nini tena blaza?
Kwa hiyo msikitini unakuja kuuliza dogo zangu hauna watongoza nini?
Sikiliza, usinifokee kwanza. Mimi cha kwanza nishaenda bungeni, nimevaa suti nikachomekea na suti ya juu. Bunge yote nishangaa, unataka kuniwekea nini wewe ndugu yangu? Wewe una mambo ya ajabu. Nilikuwa na unataka kunifanya nini mwanangu?
Unanipandishia.
Nilikuwa naomba msaada mwanangu.
Unanipandishia. Unanipandishia mjomba, wewe sogea.
Wewe sikiliza ndugu yangu.
Wewe.
Sikiliza, na imani ya kiroho ya Mungu. Hata mtume aisha kupigwa. Sikiliza, sitaki urudie tena.
Kwa imani ya kila Mungu au sio?
Ah, na maana iko kitu ndo naitishia.
Sio na sababu najivunia kisu hapa nikutoboe toboe sasa.
Sikiliza basi ndugu yangu sema.
Wewe utakupelekea kweli.
Mimi sikuwa hivyo mwanangu.
Ah, fresh beza jichenge sasa.
Ah, nini?
Jichenge. Sema wewe ole wako. Wewe sasa na mwenzio. Nyinyi mshachukua mnaniweza, sogeni hapa. Sogeni hapa sasa nikampiga piga mtu visu, sogeni. Nyinyi wadogo zangu mshachukua mnaniweza sasa hivi au sio? Wewe bi mkubwa sikukataza kutembea na huyu wewe. Sogea, nishakwambia sogea, nitakupiga mbao, sogea. Sikukataza kutembea na huyu mkubwa na wewe mama yako asema usitembee na huyu. Sasa wewe vipi mbona tembea na mdogo wangu? Bi mkubwa sikukataza kutembea na huyu wewe. Sasa shida nini? Shida nini?
Samehe tu.
Sio samehe. Na wewe sikukataza kutembea na huyu nyumbani unatafutia kesi. Kwanza huko umetoka wapi kwanza?
Huku alinituma.
Kwa bi mkubwa akikutuma ndo anatamua kutembea na huyu kisha uwali.
Alikutana naye dukani tu.
Wewe dukani, wewe la mchezo. Mmeenda kudanga huko tena wewe bi mkubwa anamwacha peke yake, afu anasema wewe sogea. Wewe usongee. Ah, jichenge. Wewe njoo. Njoo. Ushachukulia poa. Mimi nataenda kutafuta hela kwenda kuleta usela lodi nikupe wewe ukapige futana bi mkubwa analeta ujinga. Sogea nimekwambia. Ushachukulia unaniweza au sio? Ushachukulia unaniweza, sogea. Wewe. Wewe. Wewe unakuja kunipa kesi mimi nako yani da. Mshamba wewe. Ole wako sasa nikukamate. Nakuja huko kwa nyumbani nakuja kumalizana. Da. Kweli sio poa. Usela huo. Ah.
My baby, I like your perform. Mimi kwako mwenda wazimu wazimu, maana umenipandisha steam steam, zaidi hata kutumia ndum ndum, hata nikitumia gandom ndom, ila wewe bado ni mtamu mtamu. Sweet, your love is heavyweight, akili yangu naifanya na sweat, nikikufikiri we my sweet.
Ah. Mwanangu yani yule mtoto yule kanasa kweli yani da. Mimi kunipiga busu mbili mimi. Ah. Yaani yule mtoto yule. Oya, oya. Yaani macho. Sikopesha sasa hivi mimi nakwambia tena. Yaani kisi mbili, kisi mbili kisi yani ai dharau yani sasa hivi kutana naye tu. Napinda, napita hivi. Yaani nakinda naponda, tafuta busu. Da. Sio poa. Simu. Simu. Sasa kama ana simu. Hapa mimi na kisu tu. Mazagazaga mengine nishasukuma da. Sema fresh. Sema oya, oya, yani nikikutana naye yule macho macho, au nisipepesi jicho babu. Sasa hivi mwendo wa kisi kama sio kisi. Nashika tatako.
Baba, karibu jisikie uko nyumbani mdogo wangu. Karibu mwamba. Wazee mnakula hata kutusubiri.
Welu.
Vipi sasa? Hata tuseme. Wa alaikum salam. Baba, hata kukaribishwa.
Wewe vipi?
Mgeni huyu tupo tunafuturu naye bwana, amefunga hapo, nimeamua nimchukue tuje kidogo tupate staff share kidogo. Si unajua?
Au sio?
Ah, maraga Mama Juma eh?
Mm.
Inaonekana matamu haya.
Umeulizwa. Nao hapo.
Ah, leo nimewini.
Umewini au sio?
Nimewini.
Ndio wanaume wenzako. Ila nini kula tu. Lu, kuleni mbona mli?
Chapati tamu.
Unaacha sasa hivi. Unakulaje sasa? Angalia wewe. Wewe mtu wa kwanza huyu.
Tatizo nini?
Saumu.
Jamani. Nani huyu mgeni mwacheni tu ale bwana, jisikie huko nyumbani.
Mgeni jisikie uko nyumbani. Mimi ndizi hiyo.
Ah. Lu, mbona uli? Baba uko vizuri? Naona. Lu, kula mama.
Hapa naona kuna limogo.
Eh. Anzidi kujiendekeza. Eh ba.
Baba.
Jamaa.
Kamkule panga mwake huyu.
Sema hapa. Ah. Huu muda kwenda kufuturu kwa mwanangu. Mwanangu sasa hivi yani hapa yenyewe nikipita mtaani kwa hata mchele. Hata nini? Hiki kisu kitanisaidia mbele mbele. Wewe nini tena na wewe?
Ah. Ila kweli mwache ale ndizi. Wewe si umetaka kufuturu?
Mimi nakula ndizi.
Ah.
Eh, bwana nilivyowahi.
Ah, familia.
Sasa mwaka
Ge maji ya mwanangu muda muafaka. Marahaba.
Baba.
Tia tia hapo.
Eh.
Ah, kubababake. Oya mwanangu wewe nyungu mwanangu. Huyu nani?
Tony.
Oya wewe huyu Mkristo mwanangu.
Mfanyaje?
Umeshiba wewe si Mkristo wewe?
Ah, kanza bemba.
Wewe si Mkristo wewe kwanza bembani wewe si Mkristo wewe. Mwanangu kaja mtaani kaja na rozari mwanangu kabi mkubwa si dharau hizo.
Au
Ah. Huo uchawi huo. Ah.
kama mtoto.
So huyo mtoto tu kama anasomea kesi babu huyu mwanangu Mkristo sio kaja mtaani kwangu na rozari mwanangu.
Kwani acha.
Kwanza kamleta nani kwanza?
Kamleta kaka huyo.
Au sio bro unakuja kuleta tasoeleweka.
Na mtaka dada kuturo.
Sema bro, bro, sema mtoto.
Njoo, njoo. Oh, huyu Mkristo, wewe si Mkristo.
Ya kuniambia kama Mkristo.
Oh, mwanangu Mkristo babu hizo nyungu babu hizo dharau, wewe si Mkristo.
Kubwa eh? Asikiza, umesikia? Mimi kwanza sikujua kama Mkristo. Umenielewa vizuri?
Oh, mdogo wangu jichenge. Na oh, huyo hali kitu nao.
Sasa hivyo mimi kuniharibia.
Subiri, subiri kwanza, subiri. Subiri kwa oh, chips kala ajala.
Ni kala nne.
Ah, ajala huyu.
Kala nini? Kala ajala.
Ajala.
Kasema chips kala. Wewe, silete ugagai. Subiri. Chips umekula umekuja kula?
Ah, no.
Nao. Huyu sio kunawa tu.
Mtamwacha. Yaani kwenye vyakula.
Ah, jichenge.
She.
Jichenge babu, ushe nini? Haya, chekecha.
Lete mwenzako.
Acha hamna hata kuchukua muogo. Oh, mwanangu, oh, hizo mwanangu chini za salau hizo mwanangu.
Anakimbia yule, anakimbia. Ah, baba, mimi na wewe tena.
Wewe si ndio uliomleta eh?
Mimi sina neno. Mimi.
Sasa hapo kwa taifa yako hamna kula hapo.
Eh?
Aonje ndizi.
Yaani hata ndizi yenyewe hapati. Chukua miharage kula.
Ale mwogo.
Baba, mbona chakula cha
Chukua miharage, hamna kuchukua ndizi, chukua miharage, kata miharage na ndizi unachukua nini?
ma
Unaleta manyungu sana na maji jichenge.
basi.
Kwako lakini na maji jichenge.
Basi baba, basi nakula ndizi.
Sasa je?
Wewe umekaribishwa tu lakini.
Maskasi kwa analeta uchule.
Kula hapo. Ah.
Unatuletaje?
Oh, mwambie kaka yako bwana ataondoka.
Yes.
Sema subirieni, subirieni kwanza maana da kuhusu mdogo wenu.
Eh.
Wewe nimekukuta wapi? Sema mwenyewe kwa kaka zako, sitaki kupiga mibao, nimekukuta wapi?
Wewe ulikuwa wapi?
We. Unasema ulikuwa wapi? Unatoka wapi? Mdogo wako muongo. Oya mwanangu alikuwa anatongoza mdogo wangu. Oya nyinyi, hataki kulea mimba mjue. Hataki mimba, bro, hataki mimba sisi mjue.
Hataki mimba.
Ah, ndio ulikuwa kasema ukweli sasa.
Ndio. Mdogo wako sasa hivi ashaanza kudanga. Tena huyo alikuwa na mdogo wangu mimi. Sasa yule nikifika mtaani kazi anayo. Yaani kazi anayo, hapa mpita magetoni tu.
Nikaba natembea. Sasa kuna mkaka akasemaje? Anasema
Kaa vizuri kwanza, funga na wakubwa zako. Kaa vizuri. Wewe. Oh, mdogo wako unajua anataka kuleta tikeza. Oh, sasa kulea mimba ujue.
Mdogo wangu nani mkishika mimba tu mikwaju mwanzo mwisho, mwambie bwana bro.
Wewe endelea kweli.
Namwambia wewe Usinione mimi hapa na wewe usinione, usikiza nikwambie.
Poka bwana.
Usinione kama navimbiwa hapa ukajua mimi muoga. Yaani kwamba wewe sio kwamba labda naogopa sana, mimi mwenyewe 45 safi tu naweza
Anasema wewe
Sema.
nikakuta fresh kuleta
Sema.
Oh, hauna hata mkwaju mwanangu, wewe ongea. Yaani kutoka hapa naenda kumsomea kesi mdogo wangu. Ongea babu.
Kweli ukitaka kamuulize.
Useme nitakupiga na kofia wewe unasemaje kweli? Mimi
Nasikia anapotangaza kusoma kesi.
Ya Ramadhani, mwezi mwema, Mola ametushushia. Ramadhani, mwezi mwema, Mola ameujalia. Ya Ramadhani, mwezi mwema, Mola ametushushia. Ramadhani, mwezi mwema, Mola ameujalia.
Mtukufu ya Ramadhani.